Hii chama ya DCP ni chama ambayo tulikuwa tumeiheshimu, tulikuwa tumeiona kama kuna mwelekeo, lakini siku ya leo nataka kuambia Wakenya tujihadhari kwa vyama za utapeli, vyama ambazo zinaundwa na watu wa siasa ambao walitimuliwa kwa serikali. Wanaunda vyama ambazo zitaharibu imani na sheria ambazo ziko Kenya hii, ambazo ni za kuchunga raia, ambazo pia ni za kuchunga jirani yako, ambazo pia ni za kuchunga na kuangalia mambo ya kupendana. Huyu jamaa amekuja na akatuonyesha ako vitani. Amevaa nguo za kivita, nguo ambazo zinaonekana ni bulletproof, nguo ambazo zinaonekana ni mtu ambaye anataka kuchochea watu waweze kupigana. Na mimi nikafika pahali nikasema sitaweza kufuata mtu ambaye ako kwa vita amevalia bulletproof na mimi sina bulletproof. Na ndio sababu ukasikia kwa vyombo vya habari akisema ya kwamba Mheshimiwa Koimburi hapatikani, sababu mimi siwezi fuata mtu ambaye ako na bulletproof na mimi sina. Mimi siwezi enda vita na Wakenya. Mimi nataka kuunganisha Wakenya, nataka tukae pamoja na Wakenya, nataka tuweke amani katika Jamhuri la Kenya. Lakini mambo ya kupiganisha Wakenya, hiyo ndio nimekataa, na nikasema mlengo wangu ni yule mmoja tu wa kurekebisha pahali naona makosa imepatikana na kuhakikisha maendeleo yamefikia watu wangu wa Juja. Jambo lingine, mnaona mimi nilikuwa die hard wa His Excellency Rigathi Gachagua kutoka wakati huyu jamaa alitimuliwa kwa serikali. Nimekuwa nikimfuata, nimekuwa nikimheshimu, nimefanya mambo mengi, hata nimeingia kwa cell, nimefungiwa, niko na makesi mengi ambayo yanaendelea kotini. Hii makesi yote nimeletewa sababu ya kufuata Riggy G, na mimi ninasema kupitia vile, kulingana na vile niliona siku ya Saturday, alienda akahongwa, akapewa milioni 5 ndio aweze kuleta Alois Kinyanjui awe mbunge wa Juja constituency come 2027. Na mimi hii ni mambo ambayo siwezi kubali kwa chama yoyote ambayo inachukua hongo ama inachukua pesa kwa watu ambao wanataka kusimama kwa vyeo vya aina fulani. Mimi natoa tahadhari nyinyi ambao ni aspirants, ambao mnatangatanga mnashindwa muingie kwa vyama gani, msijaribu kuingia DCP. DCP ni ya watapeli. Utachukuliwa pesa zako na hakuna pahali utapeleka hao watu. Yafaa uachane na hiyo chama, ujiunge na vyama ambazo hazina ukora, vyama ambazo zitakupeleka pahali na ufikie your destiny. Mimi ile kitu ningeomba ni His Excellency William Samoei Arap Ruto, nipatie mali yangu ya Juja. Barabara zangu hazitengenezwi, stima hakuna, maji hakuna. Mimi ninataka barabara zangu zitengenezwe. Mimi ninakuja State House kuchukua barabara zangu nipelekee watu wangu wa Juja, ndio tufikapo 2027 siasa zikifika, nitakuja nielekeze watu wangu pahali watapigia mimi kura nikiwa. Lakini kwa wakati huu wacheni tufanyie wananchi kazi. Mnajua huu ni mwaka wa mwisho, tumebakisha mwaka mmoja na miezi 8 tufike uchaguzi. Siwezi kaa tu hapo nikigojea tu kupigia mtu debe, mtu ambaye hawezi kuwa kiongozi, mtu ambaye haheshimu wengine, mtu ambaye amevalia nguo za kwenda kivita. Mimi sitaki vita katika Jamhuri la Kenya. Mimi nataka watu waungane pamoja tuweze kuendelesha Kenya yetu iwe moja. Propaganda nyingi Riggy G ako nazo, mnajua ni mtu wa propaganda, ni mtu wa kuongea mambo ambayo sio ya ukweli. Ukweli ni kwamba hakuna mtu amenunuliwa. Mimi sijakanyanga State House. Saa hii nimetangazia watu wangu waniruhusu niendee vitu zao, niwaletee barabara ya Kimbo Matangi itengenezwe, barabara ya Witeithie kwenda Marafa itengenezwe, nyumba zetu ambazo zimesimama kwa muda mrefu za affordable housing ziweze kuendelea, ndio wananchi wetu wa Juja waweze kupata pahali pa kuamka kwenda kazi.